Habari za wakati huu mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Visima Viwili Child and Youth Foundation. Langu jina ni Mariam Nyange, ni afisa habari wa shirika hili. Na siku ya leo bwana, tutafanya mahojiano mafupi na mkurugenzi wa shirika hili, si mwingine ni Mr. George Mwinga. Habari ya Christmas mkurugenzi.
Habari ya Krismasi ni njema, tunashukuru Mungu kwa uzima na uhai pia na usalama tulionao.
Naona siku ya leo unaizungumziaje kwa ufupi hapo?
Siku ya leo ni siku muhimu ambayo niseme jamii inaguswa hasa upande pengine wa Kristo katika kumbuka siku ya kuzaliwa kwa Bwana Yesu. Ndio.
Asante. Na kuna umuhimu gani kwa shirika la yani kuwakutanisha watoto katika siku hii ya Christmas?
Tunawakutanisha watoto kwa lengo moja. Kwanza kabisa ni lazima wajue siku hii ya leo kama watoto, aliyekuwa amezaliwa alikuwa ni mtoto. Yeye ni na Yesu alizaliwa, kumbukumbu inaonesha ya kihistoria miaka 2000 iliyopita. Aliyezaliwa alikuja kwa ajili ya lengo moja kuu, ni amani. Amani huwa inatoweka kwa sababu nyingi sana, nyingi sana. Mojawapo ni makosa. Tunapokosea amani inatoweka. Kwa hiyo tunawafundisha watoto dhana halisi ya amani. Na amani ya kwanza kabisa ambayo watoto tunawafundisha ni swala la kutenda wema, lakini kufuata sheria. Watoto wanatakiwa walifahamu hilo. Lakini pia wajue kwamba dunia tunayoishi hii, pasipo amani hatuwezi tukafika mahali popote. Hata kama umefanikiwa, hata kama umefanikiwa kiuchumi, taifa limefanikiwa kijamii, kisiasa, katika nyanja zote umefanikiwa, mkikosa amani, yale mafanikio hamwezi mkayafurahia. Watoto tunawafundisha, tunawajengea utamaduni wa kujua kitu kinachoitwa amani, ili wanapoendelea kuitafuta mafanikio yao, wafanikiwe kitaaluma, wafanikiwe watu wazima, wajue kwamba hayo yanaenda sambamba na swala la kutunza tunu ya amani. Taifa lolote lile haliwezi kafika mahali popote kama halimekosa kitu kinachoitwa amani. Amani ndiyo kitu pekee ambacho kinafanya maisha yetu tuyafurahie. Furaha na amani vinaenda pamoja. Watoto tunawafundisha ya kusameheana, kuchukuliana, ni muhimu sana sana kuvumiliana. Kwa hiyo tunatumia fursa hii kuwafundisha haya, lakini pia tunawaambia kile ambacho pia huyu Yesu alipofikia umri fulani akifundisha watu, ilitokea watoto walikuwa wakiletwa kwake, mitume watumishi wake wakawazuia, akasema waacheni watoto waje kwangu, msiwazuie. Alisema vile kwa sababu watoto tunawahitaji, tuwe nao, tusiwatenge. Sisi shirika tunafanya kazi pia kama siku ya leo kuhakikisha kwamba sisi tunawathamini watoto, tunakuwa nao, tunawafundisha, tunawaelekeza, tunawathamini. Tusiwatupe watoto, tusiwaache watoto mbali. Watoto wakiwa umri mdogo, mtoto anauko shule, yuko darasa la 4, la 3, ampeleka bweni, lakini watu wazazi mko nyumbani, kuna upungufu hapo. Mtoto huyo hawezi kapata haki yake ya msingi, ananyimwa malezi yake ya msingi anayakosa. Ndiyo maana tunajitahidi kuitumia siku ya leo pia kuwahabarisha watoto juu ya umuhimu wa kujua huyu ambaye alikuja duniani pia ana nafasi gani katika maisha yao kujifunza, kwa sababu alikuja na maudhui ambayo ni ya msingi sana, watu wajue kuishi kwa pamoja kwa amani, kusaidiana. Naye alisaidia watu. Sehemu moja tunaona kwamba watu walipokuwa na njaa alitenda kitu, wakapata pale mikate na samaki ya kutosha, watu wakala mpaka kwa sasa walikuwa na njaa. Sisi tunatufunza kitu kimoja pia kwamba hata sisi ni muhimu kuyazingatia hayo, watoto wajue pia hayo, wanapokuwa watu wazima wajue Mungu akikuwezesha, una kipato chako, umebarikiwa na hiki, basi ujue wapo wahitaji wa kusaidia. Mtoto akikua katika muktadha huo, katika mtazamo huo, basi unatengeneza jamii iliyo salama, ustawi wa jamii unaongezeka na kukua kwa sababu mtoto amefundishwa kwa usahihi.
Asante sana. Na sasa tunaelekea mwisho wa mwaka 2024. Je, una matarajio gani kwa mwaka mpya wa 2025?
Mwaka 2025 unapoanza, tunategemea tutapanua wigo wa kufanya kazi toka kuingia kwenye jamii huko na kuanza kufanya kazi katika miradi mikubwa zaidi ya kimkakati, kukutana na watu kwa ujumla, kuwakutanisha watu, wazazi, lakini pia kushughulika hasa na yale matukio ambayo bado ni changamoto kwenye jamii, matukio ambayo yanapunguza usalama wa mtoto na amani ya mtoto na furaha ya mtoto. Matukio yale yapo katika jamii, mimba za utotoni, watoto kuzuiwa shule, Watoto kupewa kazi ambazo ngumu ambazo zinawakosesha ile haki yao ya msingi watoto. Watoto kupigwa vipigo vikali, watoto kubakwa, watoto kulawitiwa, kila aina ya matukio ambayo ni mabaya. Taasisi ina mkakati wa kusema kwamba mwaka wa 2025 tunafanya kazi hiyo kwa kushirikiana na taasisi zingine ambazo na idara zingine ambazo zinahusika katika kushughulika na usalama wa watoto na vijana ili kuongeza ustawi wa jamii yetu, maana tuna nafasi kubwa ya kushiriki katika hilo.
Na nini rai yako kwa jamii juu ya malezi ya watoto hasa katika hichi kipindi cha sikukuu za Christmas na mwaka mpya?
Nitoe rai yangu kwa wazazi, walezi na watu wazima wote. Mtoto hajiongozi, mtoto anaongozwa, na mtoto analelewa, na mtoto anaelekezwa. Lazima tukae tuwaelekeze watoto, tukae na watoto tuwafundishe. Mtoto asizulule zulule, mtoto asizulule usiku, asipite vichochoro chochoro ambavyo havina usalama. Mtoto tukae nao, tusherehekee nao, lakini tuvuke nao mwaka wakiwa salama. Hao watoto wanahitaji sana maelekezo yetu, watoto wanahitaji malezi yetu, lakini watoto wanahitaji kufundishwa masuala ya msingi kabisa ambayo wanatakiwa wasiyakose wakiwa katika levu ya familia. Mambo hayo ambayo nimeyasema hapo awali ni masuala ya amani, msamaha, watoto wajue kusamehana, kuchukuliana, kubebeana mizigo, lakini pia kujua kwamba dunia inahitaji uvumilivu, kwa sababu bila uvumilivu ni ngumu sana kuweza kufikia malengo ambayo mtoto anakuwa nayo. Kwa hiyo watoto wanahitaji kufundishwa, lakini pia watoto wanatakiwa waelimishwe kwamba wewe mtoto leo hii ni mwanafunzi, kesho kesho kutwa utaenda kuwa mtu mzima, utakuwa kiongozi, utaenda kuwa mkurugenzi, utaenda kuwa ni daktari. Je, umeshapewa misingi ya uzalendo na utumishi katika jamii? Watoto hawa wanahitaji sisi wazazi tukae nao na tuwaelekeze na tuwafundishe ili tuandae taifa lililo salama. Taifa la kesho lililo salama linategemeana na msingi wa leo wa malezi ambayo tunawapa watoto, malezi chanya. Watoto wasitembee na chuki, watoto watembee na furaha, lakini na kusameana. Watoto wasipandikizwe mbegu ya ubaguzi wa kidini, ubaguzi wote ule wa kitaaluma, yani mwenye elimu na asiye na elimu ni watu tofauti. Hapana, sio hivyo. Uliye na elimu una kitu cha kumsaidia asiye na elimu, kwa sababu wote mkikaa pamoja, jamii itakuwa na amani. Jamii ikishakuwa na gap, kukiwa na yule aliye nacho na asiye nacho hawako pamoja, mwenye elimu na asiye na elimu hawako pamoja, mwenye fedha na asiye na fedha hawako pamoja, maana yake tutatengeneza wahalifu, visasi, tunasikia mara matukio mabaya ambayo yanatokana na watu kutokuwa kuishi kwa kutokuwa na mapatano. Kwa hiyo watoto watahitaji kufundishwa na kuelekeza misingi yote ya usalama wa maisha yao.
Asante sana. Mpaka sasa hapa tulipofikia, naomba nikutakie wakati mwema na utekelezaji mwema wa majukumu yako. Asante. Mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu, langu jina ni Mariam Nyange, na mpaka hapa tulipofikia sina la ziada. Tukutane wakati mwingine tena, nikutakie heri ya Christmas. Nani mwingine bado? Nani bado?